Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Alhamdulillahi alladhi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wassalatu wassalam ala habibina al-Mustafa wa rasulina al-Murtada khatamil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi al-kiram wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'du. Ndugu zangu kina baba kadhalika kina mama, awali ya yote mimi na nyinyi tushirikiane kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuazima pumzi na kutujaalia uhai na kutupa fursa kwa mara nyingine tukaweza kukutana katika mawanja haya tukiwa na lengo moja tu la kumwelekea yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, kumuomba apate kututatulia shida zetu. Siku zote nimekuwa nikinena hii ni neema kubwa na ni fahari kubwa ambapo mimi na nyinyi tuna wajibu wa kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala japo kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Mbele yetu tunayo dua inayoitwa Al-Qahariya wal-Qayyumiyya ambayo tunataraji kuifanya tarehe 10 mwezi wa 3 mwaka 2024. Itakuwa ni siku ya Jumapili mapema kabisa kuanzia saa 1 asubuhi, dua inakwenda kukoma saa 7 mchana. Tarehe 10 mwezi wa 3 mwaka 2024 itakuwa ni sawa na Shaabani 29. Zitakuwa zimebaki takriban siku mbili hivi kuingia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunataraji Ramadhani kuanza kufunga tarehe 11 mwezi wa 3 ambapo itakuwa ni siku ya Jumatatu, au tarehe 12 mwezi wa 3 ambapo itakuwa ni siku ya Jumanne, kulingana na muandamo wa mwezi. Dua hii Al-Qahariya wal-Qayyumiyya tunaileta kwa lengo la kukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wapo watu wengine huwa wanaikaribisha Ramadhani kwa kuvunja jungu. Mnajua maana ya kuvunja jungu? Ni mtu alikuwa anamuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, inawezekana kwa ulevi au kwa uzinifu, kamuasi takriban miezi yote 11. Sasa anaona zimebaki siku chache Ramadhani iandame, na yeye atatakiwa kufunga, na kama anafunga hatopata fursa ya kulewa au kuzini. Sasa kama ni ulevi atakoga kabisa zile pombe, akiitakidi kwamba yeye anavunja jungu. Na kama ni mzinifu alikuwa kizini, basi watafungiana min tului alfajiri, toka alfajiri inachomoza wanafungiana mpaka usiku unaingia. Nini? Wanavunja jungu. Unajua maana ya kuvunja jungu? Ni kuhitimisha kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu utakuwa una mapumziko ya mwezi mmoja. Kwa hiyo wapo watu ambao wanaikaribisha Ramadhani kwa kufanya hivyo. Ndio maana tumekuwa tunadua siku zote, tunaomba ya Rabbi, aliona kimada haraka afunge ndoa.
Si lazima kinanda, takabali hii dua. Asiharibu kitanda kwa zinaa lau halwa. Wako watu wanaharibu sana vitanda kwa zinaa, hawajali kwamba wanatoka katika imani. Manake unapokurubia zinaa ni kama vile umeivua kanzu yako ukaitia kwenye msumari. Sasa sisi hatuko hivyo, tunaamua kuikaribisha Ramadhani kwa kufanya dua kubwa, dua inayoitwa AL-QAHARIYYAH wal-QAYYUMIYYAH. Na nimeeleza siku ya Ijumaa na siku ya Jumamosi kwa nini dua hii imeitwa hivyo. Tukianza na neno AL-QAHARIYYAH, imeitwa hivyo liannahu mushtaqatu min ismi Llahi azza wa jalla AL-QAHHARU, kwa kuwa ni dua ambayo imetoholewa, imezalishwa, imenyambuliwa kutoka kwenye jina la Mwenyezi Mungu AL-QAHHARU. Katika majina 99 ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuna jina moja Allah anaitwa AL-QAHHARU. Sasa kukapatikana dua ndefu inayotokana na jina hili kama tutakavyoona huko. Lakini pia AL-QAYYUMIYYAH ni dua ambayo mushtaqatu min ismaillahi azza wa jalla, imetoholewa na kunyambuliwa kutoka kwenye majina mawili ya nani? Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Al-Hayyu Al-Qayyum. Mwenyezi Mungu ndiye aliye hai na yeye ndiye msimamizi. Kwa ni majina matatu ya Allah yametuzalishia dua inayoitwa AL-QAHARIYYAH wal-QAYYUMIYYAH. Na Allah anasema walillahi al-asmaul husna fad'uhu biha. Mwenyezi Mungu anayo majina mazuri, basi muombeni kupitia majina hayo mazuri. Kama una maradhi yamekutaabisha, yamekusumbua, ni wakati sasa wa kuja kumwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia AL-QAHARIYYAH wal-QAYYUMIYYAH, Mwenyezi Mungu akuondoshee hayo maradhi. Na hii ni kwa sababu tu hakuna neema kubwa ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemneemesha mwanadamu kama neema ya afya. Jamani, kosa vitu vyote, lakini Allah akujalie afya, ndiyo neema ambayo ni adimu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ni'matani maghabunu fihima kathiru minan nas, neema mbili wamenyimwa watu wengi. Mtume akasema asihatu wal faragh, watu wamenyimwa afya. Jamani, leo wakusanye watu 3,000 kwenye uwanja mmoja, kisha waambie asiyekuwa na tatizo la kiafya hebu na anyooshe mkono. Hatothubutu hata mmoja kunyoosha mkono kusema mimi hapa sina tatizo la kiafya. Alimuradi kila mmoja analo tatizo linalomtaabisha katika afya. Ukiwa huna hili una lile, na kama huna lile una hili. Kila mmoja ana tatizo lake. Ni neema adimu sana. Sasa afya yako ni mgogoro. Kama ni gari spana mkononi au tia maji tia maji, maanake kuna gari tia maji tia maji, kitembea kidogo tu inji ishachemka, funguliwa rejeta yatiwa maji. Wako wengine afya zao ni hizo. Jitahidi, jiandae, uje umuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia dua hii AL-QAHARIYYAH wal-QAYYUMIYYAH akuponye maradhi yako. Na kwa sababu ni dua ambayo inatokana na majina ya Allah, lakini ndani yake pia kuna visomo vya Qur'ani. Qur'ani ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameita kuwa ni shifa, ni ponyo. Qur'ani ni ponyo jamani. Allah anasema ndani ya Qur'ani, lau anzalna hadha alqur'ana ala jabalin, lau tungeiteremsha hii Qur'ani juu ya mlima, La raaitahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah, ungeuona mlima unanyenyekea unapasuka pasuka vipande kwa kumuogopa Allah. Ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullah, wakati anaidurusu aya hii ikafikia akasema maneno haya, make maneno yakawa yanamtoka tu mdomoni baada ya kuona maajabu yaliyomo ndani ya Qur'an. Akasema, man lam yakfihi alqur'anu fala kafahu Allah, mtu ambaye haamini kwamba Qur'ani inaweza kumtosha basi huyo hatotoshelezwa na Allah. Yaani kama wewe unaamini kwamba ukisoma Qur'ani kisha ukamuomba Allah hawezi kukutosheleza kwa lile unalomuomba, basi fanya jambo jingine lolote, Allah hawezi kukutosheleza. Ndivyo ilivyo. Waman lam yashfihi fala shafahu Allah, na akasema asiyeamini kwamba Qur'ani inaweza kumponya basi huyo hawezi kuponywa na Allah hata kama atafanya nini. Baada ya kuisoma aya hii, lau anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah, lau tungeiteremsha Qur'ani hii kwenye mlima ungeuona mlima unanyenyekea na kupasuka pasuka vipande kwa kumuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio akasema maneno haya, lakini akaendelea mno akasema, kaifa tuqawimul adwa'u kalama rabbil ardi was samai, hivi maradhi na matatizo yanawezaje kupambana na maneno ya Allah ambaye ni mlezi wa mbingu na ardhi? Alladhi law nazala ala aljibali lasadaaha, maneno ambayo lau yangeshuka juu ya mlima yangeupasua pasua, au ala al-ardi laqata'aha, au yangeshuka juu ya ardhi yangeikatakata. Idha qara'tumul qur'ana fas'alu llaha, Mtume anasema mnaposoma Qur'ani muombeni Allah. Watakuja watu yaqrauna alqur'ana wa yasaluna an-nasa, watakuwa wanaisoma Qur'ani then wanakwenda kuwaomba watu. Ina maana, inamaanisha nini? Hawaamini kwamba Qur'ani inaweza ikawatosheleza, hawaamini kwamba Qur'ani inaweza ikawaponya. Sasa unayo maradhi yamekutaabisha, yamekusumbua miaka nenda rudi. Tunapoziandaa dua kubwa mfano wa hizi, basi jitahidi uje umkusudie Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumuomba akuondoshee maradhi. Lakini pia neema nyingine walizonyimwa watu ni neema ya fursa. Kila mmoja anapoamka asubuhi anakwenda mbio ili aweze kupata fursa. Atakwenda mashariki, magharibi, kaskazini, kusini, anatafuta fursa. Ima ni fursa ya biashara, ima ni fursa ya kazi, ima ni fursa ya ndoa. Japokuwa wako watu wengine ni wambea, yeye kukisha kucha tu yeye anajua apeleke wapi umbea wake. Wapo watu kama hao, yaani yeye kutwa kiguna njia kwa ajili ya kupeleka umbea kwenye majumba ya watu na kueneza fitna. Lakini wengi wao wenyewe wanahangaishwa sana na fursa zao, apate fursa ya biashara, fursa ya kazi, fursa ya mali. Lakini kuna wengine pia yeye hatulii kwa ajili ya kuwakosesha wenzie fursa, kuwaendea kwa waganga wa kishirikina. Lengo fulani mimi sitaki, anajidai sana, anaringa sana, maskini ya Mungu, wala hata hajidai wala kuringa, anajidai kajikopesha lini bwana. Mambo mengine mtihani mkubwa, hasadi, chuki zimeenea katika mujtamaa, watu hawapendani, watu wanaharibiana. Kwa hiyo fursa ni neema pia wamenyimwa watu wengi. Ikiwa umenyimwa fursa ya biashara, fursa ya mali, fursa ya kazi, fursa ya ndoa, tarehe 10 mwezi wa 3 mwaka huu wa 2024, mkusudia Allah subhanahu wa ta'ala akufanyie wepesi Katika hilo linalokufanya wewe uende mbio siku zote ili uweze kupata fursa. Mimi naamini mkishiriki vyema, wallahi mnakwenda kujikwamua kutoka katika mashakil, lakini pia kuyaweka mambo yenu kuwa katika mustawa na hali iliyokuwa bora. Tumemaliza juzi dua Jibril, ilihudhuriwa na watu wengi sana mpaka ukumbi huu haukutosha. Na nilisema hii dua majibu yake ni haraka sana. Nimekuwa nikipigiwa simu sana na wengine wakituma SMS, wengine wakija kabisa wanasema shekhe, kwanza kabla ya kuniambia chochote wananiombea dua. Shekhe, Allah akuweke, akupe umri mrefu, akujalie upate mke wa tatu. Dua nyingi nikazikubali zile nyingine, lakini hii dua ya mke wa tatu hii si wataniua jamani, eh? Basi nikawa naombewa dua nyingi sana wallahi. Lakini mwisho kabisa mtu anasema shekhe, nilikuwa na mambo yamenifika hapa, lakini wallahi siku hiyo ya dua ya Jibril nimemkusudia Allah kwa dhati ya moyo, wallahi jambo limekuwa shekhe. Wengine wanatoa na zawadi. Kwa hiyo dua kubwa kama hizi zinasaidia, usidharau hata siku moja. Dua fanya kama ndio chakula chako, kwa sababu ndiyo silaha. Yanfa'u mimma nazala, silaha ambayo inaondosha kila balaa ambalo tayari limekushukia. Wa mimma lam yanzil, lakini inaondosha lile balaa ambalo halijashuka. Dua ndio utakuta kuna watu wengine kwenye magari yao wameandika zetu dua, zetu dua. Hiyo misemo ina maana, kwa sababu hafiki huko anakokwenda isipokuwa kwa msaada wa nini? Kwa msaada wa dua. Hata mitume wa Allah walipokuwa wakielemewa na mambo, msaada wao mkubwa ulikuwa ni nini? Dua. Ulikuwa ni dua. Tazama mtume katika vita vya Badri, kabla vita havijaanza, kanyanyua mikono mtume anaomba mpaka ile shuka yake inaanguka, Abubakari anaichukua anairudisha. Mtume kanyanyua mikono mpaka kwapa zake zinaonekana, na pale pale Allah anajibu, anamshusha Jibril. Mtume anamwambia Abubakari, furahi ewe Abubakari, huyo hapa Jibril kisha kuja, tumeshapata ushindi. Anapata ushindi kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya dua jamani. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika vita vya Hunaini walipoanza kushindwa, alinyanyua mikono akaomba, ikawa ni sababu ya kushinda. Dua hiyo ni muhimu sana, dua. Usidharau dua hata siku moja. Nabiullah Yunus alayhi salam alipomezwa na chewa, yuko kwenye viza vitatu: kiza cha bahari, kiza cha tumbo la samaki, kiza cha usiku. Anasema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Katumia maneno ambayo awwaluha tahlil, mwanzo wake yana tahlil, wa awsatuha tasbihi, katikati yake yana tasbihi, wa akhiruha alistighfar, na mwisho yana kumuomba msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah kaisikia pale pale, kamuokoa kutoka kwenye tumbo la samaki ambapo alikuwa anateketea kwa msaada wa dua. Nabiullahi Ayubu kaugua takriban miaka 19. Kilichomsaidia ni nini? Ni dua. Rabbi anni masani yadhurru wa anta arhamur rahimin. Leo from nowhere unakuja unadharau dua. Dua si kitu cha kudharauliwa bana. Watu tunaishi kwa sababu ya dua. Wewe usione miaka 7 hii kituo kinadumu ni kwa sababu ya dua. Mashaitani si kwamba wanapenda, wanachukia. Wachawi wanachukia. Waganga pia wanachukia. Sisi tuna vita na watu wangapi? Watatu. Wachawi wanatupiga vita sisi. Waganga wa kishirikina wanatupiga vita. Mashaitani wanatupiga vita kwa sababu tunawataabisha. Lakini kuna mwingine tu ana husda tu, naye pia anapiga vita.
Lakini kituo kinasimama kwa sababu ya msaada wa nini? Wa Allah. Na hii ni kwa sababu tumeitika wito wa kuwasaidia watu pasina kujali gharama zozote. Leo dua hizi tunazisoma bure, dawa mnagawiwa bure. Hivi utakwenda kwa mganga gani nyumbani kwake akusomee dua bure na akupe dawa bure? Nyinyi wenyewe si mnakwenda kwa waganga? Pimeni, fanyeni tathmini. Hakuna. Kwa hiyo dua ni kitu muhimu sana. Tatizo la kibiashara, tarehe 10 njoo mkusudia Allah. Tatizo la ndoa, matatizo yanayotaalaki na maisha, matatizo yote hayo njoo tarehe 10 mwezi wa 3 mwaka 2024. Ndugu zangu, kuna vitu ambavyo unatakiwa uviandae ili kuja navyo tarehe 10. Unatakiwa upate karatasi tatu. Karatasi mbili zimeandikwa aya ya 18 katika Suratil Kahfi. Karatasi mbili katika hizo tatu zitakuwa zimeandikwa aya ya 18 inayopatikana katika Suratil Kahfi. Mwenyezi Mungu katika aya hii anawazungumzia wale vijana wa Ashabul Kahfi walipomkimbia mtawala dhalim, wakaenda wakaingia kwenye pango. Walipoingia kwenye pango, Allah Subhanahu wa Ta'ala akawapiga usingizi. Walilala miaka mingi sana, zilipita karne. Walikuwa na mbwa wao. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye aya hii ya 18 anawazungumza, anasema watahsabuhum aiqadha wa hum ruqudun wa nuqallibuhum dhata al-yamini wa dhata shimal. Ulikuwa ukiwatazama wale watu wa pangoni utadhani wamelala, kumbe wako macho. Utadhani wako macho, kumbe wamelala. Ukiwaona utadhani wako macho, kumbe wamelala. Na sisi tukawa tunawageuza upande wa kulia na upande wa kushoto. Kwa siri ya aya hii, ukishiriki vyema tarehe 10, unawageuza maadui na uadui namna utakavyo. Ukishaweza kumgeuza adui na uadui wenyewe namna utakavyo, ndio umeondoka hivyo, kwa siri iliyojificha kwenye aya hii. Kwa hiyo aya hii ndio imeandikwa kwenye karatasi mbili, na aya hii inazo mim tatu. Kwenye aya hii kuna mim tatu. Mimu ya kwanza ni ile iliyoko katika neno watahsabuhum. Kwenye neno watahsabuhum huku mwisho kuna mimu. Lakini mimu ya pili iko kwenye neno wanuqallibuhum. Mwisho wa hili neno wanuqallibuhum kuna mimu. Na mimu ya tatu iko kwenye neno dhata shimal. Sasa aya hii haiandikwi kawaida. Kila tukifika kwenye mimu, ile mimu itapewa jeduali. Yaani itafanywa kuwa kubwa kwa sura ya jeduali. Kwenye hilo jeduali ukipatiwa karatasi ndio unatakiwa uandike shida zako. Kama kuna maradhi yamekutaabisha utaweka humo. Kama ugumu wa mali, ugumu wa biashara, ugumu wa ndoa, ugumu wa kazi, unaweka kwenye hizo jeduali. Kisha utakwenda na kwenye mimu ya pili hivyo hivyo, na kwenye mimu ya tatu hivyo hivyo, unaandika shida zako. Karatasi hizi mbili, siku ya dua ukifika hapa, moja unaiweka kichwani, na tuna sababu ya kukuambia hiyo karatasi uiweke kichwani, kwa sababu ndiko yanakoanzia matatizo. Mwanawachuoni mkubwa Ahmad Abdi Salami Bali alotunga kitabu Wiqayatul Insani Minash Jinni Washaitani, anasema indama yadkhulu aljinniyu fi badani alinsiyi yatawajjahu mubasharatan ila almukh. Jini anapomvaa mwanadamu, sehemu ya kwanza anayoelekea ni kwenye ubongo. Ubongo huko upo sehemu gani? Uko sehemu gani?
Ni sehemu muhimu mno. Kiumbe hatari huyu akikuvaa tu sehemu ya kwanza anakwenda kichwani. Wa an tariqi al-mukhi, lakini sehemu nyingine anayokaa ni kwenye zile njia ambazo information huwa inasafirishwa kupelekwa kwenye ubongo, anakaa. Sasa mwanawachuoni Ahmad Abdussalam Bali anasema walidha yastati'u an yu'athira ay udhwin min a'dha'i al-insani min markazihi fil mukhi. Hivyo jini ana uwezo wa kumuathiri, wa kumsababishia madhara mwanadamu katika kiungo chochote miongoni mwa viungo vyake, lakini madhara yenyewe anayasababisha kuanzia kwenye kituo husika katika ubongo. Wewe wakati mwingine unaweza ukaumwa mgongo, kumbe madhara yako kwenye ubongo. Unaweza ukaumwa kiuno, madhara kwenye mgongo. Unaweza ukaumwa kifua, madhara kwenye mgongo, madhara kwenye ubongo. Kuna mtu mwingine ghafla tu alikuwa anaona haoni, kumbe yule shaitani wa kijini amepeleka uchawi katika markazul basari, kituo kinachotafsiri kuona kwenye ubongo. Mwingine alikuwa anasikia, mara ghafla masikio yanaziba, hasikii tena, kumbe shaitani kishaenda kwenye ubongo katika markazul sam'i, kituo kinachotafsiri usikivu. Kwa hiyo madhara mengi anayoyapata mwanadamu chanzo chake ni ubongo. Kwa hiyo karatasi hiyo moja unaiweka wapi? Kichwani. Na tulisema siku hiyo ukiiweka kichwani kuna mambo utakayoyaona, si ajabu ukasikia uzito kama umebeba zigo, kumbe ni karatasi tu, maskini ya Mungu. Lakini kichwa kinaweza ghafla kikaanza kukugonga. Wakati mwingine unasisimkwa zile nywele za kichwa, miayo kwa wingi, unaweza ukafunikwa na giza nene, mauzauza mengi eneo la kichwani. Ndivyo karatasi ikishirikiana na Al-Qaharia wal-Qayyumia vinapambana kwa ajili ya kukuondoshea matatizo wewe. Dua hii ukija private, nimekuhurumia sana, ni 500,000. Tena nakwambia na mnyama umtafute we mwenyewe. Wao mashehe wanapenda kula vizuri, utasikia anakuagiza lete kuku, lete mbuzi. Sasa nyinyi mnataka tule nini? Ha? Kwani shekhe akila nyama nzuri ya mbuzi ilionona au kuku mzuri kuna tatizo gani? Eh? Lakini wakati mwingine hata hatuli, tunakuambia tu kama sadaka ya dua inachinjwa kwa kumwomba Allah kutakabalie dua yako, na zile nyama zinagawanwa, wanagawiwa wenye haja, wenye shida. Sasa lakini wewe unakuja kuipata dua hii bure kabisa. Tena wakati mwingine mtu anaringa, yaani dua afanyiwe bure, dawa afanyiwe bure, anaringa. Hatari sana hii. Ile karatasi ya pili unaiweka tumboni. Kwa nini tunasema uweke tumboni? Albatnu ummul asqam, tumbo ndio mama wa maradhi. Mtume anasema hivi. Vyanzo vingi vya matatizo pia ni tumboni, na huko ndio kuna vitu vingi. Kwanza, mtu anapotaka kukulisha uchawi, tunaambiwa yastaqiru baina almaidati wal am'a. Uchawi huo unakwenda kukaa kati ya utumbo mwembamba na utumbo mpana, viungo muhimu sana hivi. Kwenye eneo hili la tumbo kuna figo, kuna maini, kuna bandama, vitu muhimu chungu mzima, ambapo vikipata damage tu, wewe huna maisha tena. Vikipata damage huna maisha, ndugu yangu. Ndio maana karatasi moja lazima tuiweke hapa tumboni. Na ile karatasi ya tatu yenyewe itakuwa imeandikwa aya ya 9 inayopatikana katika suratu Yasin, waja'alna min baini aydihim sadda wa min khalfihim saddan fa aghshaynahum fahum la yubsirun. Na yenyewe hii ina mim tatu, mim kwenye neno aidihim, na mim kwenye neno khalfihim, na mim kwenye neno fa aghshaynahum. Na hizi mimu pia zitawekewa jeduali, utajaza shida zako humu.
Sasa hii karatasi ya tatu utaifunga kwenye mkono wa kulia, hautoifunga kwenye mkono wa kushoto. Asili ya kufunga mkono wa kulia kwa majaribio ni jambo ambalo linamchukiza sana shaitani wa kijini, ambaye huyu shaitani wa kijini ndio anayetumikisha uchawi katika miili ya binadamu. Ukiifunga ile kwenye mkono wa kulia, hii ni kumkhalifu shaitani bwana. Shaitani anapenda kushoto kushoto tu. Ndio maana Mtume anasema la taakul bishimali inna shaitana yaakulu bishimali, usile kwa mkono wa kushoto, hakika shaitani anakula kwa mkono gani? Hata tukiingia chooni, kwa sababu humo yumo shetani, tunaingia kwa mguu wa kushoto na tunasoma dua, Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith. Tunajilinda kwa majini wachafu wa kike na wa kiume humo. Sasa wewe ambaye utakuwa umetia kwenye tumbo, ukisikia vichezo kama mama mjamzito usishangae. Ukisikia muungurumo wa tumbo kama radi zinapiga humo usishangae. Lakini pia ukisikia vichomi ni kawaida. Kwenye mkono huu, mkono utakufa nguvu, utaisha nguvu, bega zito kama vile umebeba mzigo mkubwa. Wewe vumilia, usiogope hizo hali, endelea kunyenyekea kwa Allah, fikra zako zitulize, muombe Allah. Ukinyanyuka pale matatizo yawe yameondoka. Kwa hiyo tujitahidini sana tuzipate hizi karatasi mapema. Nyinyi wenyewe mnajua ikifikia mwisho sasa kuna wengine watakosa. Dua kubwa kama hizi tunapozitangaza, ukumbi huwa unajaa kama dua iliyopita, mpaka watu wengine wanasimama nje huko. Sasa siku hiyo ukitegemea uje upewe karatasi siku hiyo zile, unaweza ukakosa. Na mimi siku hiyo nitakuwa sina muda kabisa. Kwa hiyo chukua kabisa karatasi zako mapema. Tutaanza kuzigawa siku ya Ijumaa ijayo na siku ya Jumamosi na siku ya Jumapili. Na dua hii jueni inatangazwa mwezi mzima. Jana tayari tumekushaanza kuielezea Radio Iqra. Mwezi mzima inatangazwa. Kwa hiyo ni dua kubwa. Wewe ambaye umewahi kuhudhuria sana katika dua, labda Allah hakukupa majibu, usikate tamaa. Mwenyezi Mungu hawapendi wale wenye kukata tamaa. Mungu hapendi. Allah ana makusudi ya kukucheleweshea. Pengine anakupima imani. Anapima imani yako kwake yeye. Je, unaamini kwamba ni mwenye kujibu dua? Au utakata tamaa useme ah, sendi tena kwenye dua, mimi nimeomba sana. Ukishafanya hivyo sasa, si unaona ni bure huyo. Kama alivyopimwa Ibilisi, msujudie Adam akakataa. Allah anakupa mtihani tu. Ukifeli kisha anawajulisha wale malaika, nilikwambieni mnamuona huyu anahudhuria sana kwenye dua, huyu si lolote si chochote, huyu hana imani huyu, si unaona nimemcheleweshea kidogo tu, tayari kishakata tamaa, matumaini yake tena hayako kwangu, kishageukia kwa waganga wa kishirikina, kama ambavyo wengi tunawaona wanakwenda kwa waganga wa kishirikina. Na mganga wa kishirikina ukishafika kwake atakupa maneno mengi, kwanza ya kuingiza hofu katika moyo wako ili umwamini, uogope. Tena atakuchonganisha vibaya sana. Anaweza akakuchonganisha na ndugu zako, anakuchonganisha hata na mashehe wako wanaokuombea dua safi, unachonganishwa. Ndivyo walivyo waganga wa kishirikina. Lakini hapa ni sehemu salama kabisa ya kutatua shida zako. Mimi naamini tarehe 10 watu hawatonyanyuka hapa isipokuwa shida zao zitakidhiwa biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Tusemeni inshallah. Lakini tutatoa maji ya mrehani, maji khalis ya mrehani. Lakini hayo maji ya mrehani yatakuwa yamewekewa aya za Qur'ani. Siku hiyo hutokuja na maji yako, wewe njoo na chombo cha lita 1.5 tu ili uweze kuyapata hayo maji ya mrehani. Aya zote ambazo ni munasaba kwa kubatilisha uchawi zimo humo, munasaba kwa ajili ya kufukuza mashetani zimo humo, munasaba kwa ajili ya kufungua mafundo ya kichawi, munasaba kwa ajili ya kuondosha nuksi, munasaba kwa ajili ya kutia nuru, munasaba kwa ajili ya kuondosha giza ambapo si tunaita sihirul inkis.
Ni maji muhimu sana, ndio maana tunayatoa bure. Wewe ukiona kitu kinatolewa bure ni muhimu. Mtu asije akasema hakina umuhimu ndio maana shekha anakitoa bure. Kile cha bure ndio kina umuhimu zaidi. Na ndio maana hata siku zote huwa nasema ukinunua hii dawa nitakupa hii ya bure. Ile ya bure ndio inakuwa ina umuhimu zaidi kuliko unayoinunua. Sasa mtu asije akasema yanatolewa bure yana umuhimu. Muhimu mkubwa sana na nyinyi wenyewe mtauona. Lakini tutazindua mafuta yanayoitwa Panguso Oil. Wiki ijayo nitaanza kuyasemea kwa nini panguso. Imekuwaje mpaka mafuta hayo yakaitwa Panguso Oil? Kwanza ni panguso la wachawi. Jana nilisema kama wewe ni mchawi, unawanga, unaruka usiku na unaupenda uchawi wako, siku hiyo usije, mafuta haya yatakupangusa. Utarudi nyumbani hauna uchawi wewe. Na siku hiyo nitafanya majaribio hapa hapa kupitia Panguso Oil. Unao uchawi, usije siku hiyo. Maana kuna watu wengine wanakuja hapa kuangalia tu fulani, mimi nimemtwisha mizigo, anakuja kutazama, je, anapona? Akiona unapata afadhali tu, akirudi nyumbani anachochea. Sasa kuna wengine hawaji kwa ajili ya dua, ni wachawi. Sasa hao tutawapangusa siku hiyo, tusemeni inshallah, kupitia Panguso Oil. Watapanguswa mashaitani, watapanguswa watu mahasidi na wenye vijicho. Majibu mtaanza kuyaona hapa hapa biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Hatuna muda wa kuelezea panguso. Panguso litaelezwa Ijumaa ijayo inshallah. Tutaeleza mafuta ya panguso yenyewe yataanza kuzinduliwa tarehe 7, tarehe 8 na tarehe 9 mwezi wa 3. Lakini leo tumepata zawadi kutoka Kenya siku ya leo, na zawadi yenyewe ni mafuta ya ngamia. Mwenyezi Mungu amemsema ngamia kwenye Qur'ani, akasema afala yandhuruna ila al-ibili kaifa khuliqat, hivi wanadamu kwa nini hawamtazami ngamia namna alivyoumbwa? Mwenyezi Mungu ametumia neno yandhuruna, asluhu nadhara, asili yake neno hili nadhara. Nadhara bana ni kufanya utafiti, sio kutazama kwa macho. Eti umtazame ngamia umuone ana shingo refu, ana miguu mirefu, namna anavyounguruma. Sio utazamaji huo, ni kumfanyia utafiti ngamia ana maslaha gani kwa wanadamu. Ndio akasema afala yandhuruna ila al-ibili kaifa khuliqat. Kila alichonacho ngamia kinakunufaisha wewe, kila alichonacho, wala usitie shaka, kwa sababu Allah ndiyo kasema wa huwa asdaqul qailin, naye ni mkweli zaidi ya wakweli. Ndivyo amesema. Faida ya kwanza ya mafuta ya ngamia, yanfa'u min irqi nisai, inatibu ule mshipa wa akina mama. Alistihadha, kuna wale akina mama wanaingia kwenye hedhi mfululizo, lakini unaweza usiingie kwenye hedhi mfululizo ukafunga kuingia kwenye hedhi, ukafunga kabisa, na umri wako ni mdogo. Na wengi huwa wanatuijia wana matatizo hayo. Ukimuuliza anakuambia mimi na miaka 35. Unafungaje wewe? Una miaka 35? Tena mwingine hajatumia hata hivi vidonge vya majira wala sindano, hajatumia, lakini kafunga. Hebu chukua haya mafuta ya ngamia, tutakuelekeza unayatumiaje. Lakini kuna mwingine siku zake zinachanganya, haziendi kwa tarehe moja, pia tutakuelekeza. Kina mama wengi wanapokuja wanashtakia kutokwa na harufu sehemu zao za siri. Kuna wengine walishaachika kwa tatizo hilo, wapo. Maanake kila siku mume ni uvundo tu, ni uvundo, kisha choka sasa. Watu wanapewa talaka kwa sababu ya tatizo hilo. Kumbe ni tatizo, ni maradhi hayo. Pia nitakuelekeza mimi unatumiaje mafuta ya ngamia kwa ajili ya kuondosha harufu hiyo. Jama, hakuna kitu kibaya kama harufu. Ndio maana kuna mama mmoja Mwanaye alipokuwa anaolewa alimuhusia akamwambia, fala yashumu minki illa atyaba rihi, akamwambia tafaqad mawaqia ainihi wa anfihi, hakikisha panakuwa pasafi sehemu ambayo jicho la mumeo linatazama na sehemu ambayo pua ya mume wako inanusa. Hivi kuna sehemu muhimu ya ambayo pua ya mumeo inataka kunusa zaidi ya mwili wako? Hiyo ndio sehemu muhimu bwana, sababu mnakumbatiana, mnajifunika shuka moja, mnafanya tendo, lazima atanusa tu. Sasa anamwambia huyu mama mwanawe, tafaqadi mawaqia ainihi wa anfihi, hakikisha sehemu ambayo jicho la mumeo linatazama sehemu hiyo inakuwa safi, na sehemu ambayo pua ya mumeo inanusa hakikisha inakuwa safi. Fala yashumu minki illa atyaba rihi, hakikisha hanusi kutoka kwenye mwili wako isipokuwa harufu nzuri. Sasa wewe unakuja unalalamika, mume wangu siku hizi hanipendi, mume wangu hanijali, mume wangu kanifukuza. Ukianza kumuuliza matatizo alionayo, mojawapo ni hili la harufu. Sasa wewe unajua tu kumbe mume kachukia hiki. Sasa unamwambia anza kwanza kushughulikia hili ili hata tukimrudisha mume uwe msafi, kwa sababu hiki ndio kimemkimbiza. Yeye ang'ang'ania tu, nchome mshumaa, nchome mshumaa. Wewe tibu kwanza hili. Hili ndio limemkimbiza mume hili. Sasa vinapotolewa vitu kama hivi, mafuta ya ngamia, wewe chukua, utaelekezwa shekhe, ni muda mchache tu, hutaona huo udhia, hautauona tena huo udhia. Lakini pia mafuta haya ya ngamia tudhhibu humma rid'i, inaondosha homa za mara kwa mara. Wapo ambao wana malaria za mara kwa mara, typhoid zisizoisha, UTI zisizoisha. Huyu ndio ngamia bwana. Utaelekezwa pia unatumiaje. Lakini vile vile yuqawwi al-abdana wa yu'ammiruhu, mafuta ya ngamia huwa yanaimarisha mwili na yanaupa nguvu mwili. Kwa wale ambao wanakosa ladha ya tendo la ndoa, wanapata maumivu wakati wa tendo, pia wataelekezwa mafuta haya wanayatumiaje. Lakini pia muwasho sehemu za siri, utaelekezwa mafuta ya ngamia unayatumiaje. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam kisha sema, alaikum bil albani ibili wa abwaliha fa innaha shifaun wa dawau, jilazimisheni kutumia maziwa ya ngamia na mkojo wa ngamia. Kwenye hivyo vitu kuna ponyo na dawa. Sasa kama tu mkojo na maziwa yana dawa, mafuta vipi yasiyo na dawa? Ndio sababu ya Allah kusema afala yandhuruna ila al-ibili kaifa khuliqa. Lazima utazame ngamia kaumbwa vipi. Kutazama kwenyewe ni kumfanyia utafiti, ana maslaha gani kwetu sisi binadamu. Mafuta ya ngamia yana calcium, yana magnesium, yana potassium. Haya ni madini allati muhimmatun jidda fi sihhati linsani wa mustawiyatihi. Ni muhimu mno madini haya katika afya ya mwanadamu na katika mustawa wa afya yake. Mafuta ya ngamia nisingependa uyakose. Ukichukua hata chupa moja, una nyama yako nzuri, katekate vizuri, kaangia mafuta hayo, kuleni na familia, mtakuwa mnakula dawa, mnataladhadhi kwa mafuta ya ngamia, lakini pia mnajitibia maradhi yenu. Mafuta ya ngamia yanaleta msawazo wa cholesterol katika mwili wa mwanadamu, yanazuia upungufu wa damu. Kwa nini? Kwa sababu yanazalisha madini ya chuma, na madini ya chuma yakizalishwa kwa wingi kwenye mwili, tamna'u faqra damu, yanazuia upungufu wa damu. Hiyo ni ngamia jamani. Haijafupizika mafuta haya eti ikawa ni kwa yanasaidia afya tu, bali hata upande wa maisha, kufungua mafundo, Kurejesha mvuto, kutia nuru. Wapo shekhe atawaelekeza watakunywa kwa uji, wengine wataelekezwa wanywe kwa maziwa kulingana na tatizo lako. Mwingine ataambiwa changanya na kitu fulani, paka jifukize. Mtamuona shekhe mkichukua, atakuelekezeni. Alimradi kila mmoja ataelekezwa kutumia kulingana na tatizo lake. Lakini ukichukua mafuta ya ngamia unapewa na nini? Unapewa na dawa nyingine ya zawadi. Kwa hiyo inshallah nitatoa fursa kama dakika 10 hivi kwa wale waliojaaliwa. Ni shilingi ngapi shekhe? 10,000 wamuone shekhe ili awapatie. Na tukishamaliza dua hapa muone akuelekeze, mueleze tatizo langu ni hili shekhe, mimi natumiaje hii chupa, akuelekeze, usimwache. Kwa hiyo nitoe fursa hii waje wachukue. Wallahu waliyu tawfiki, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.